Yule kwenda kufungua kule kwenye microwave, si ndo akafika huyo nyoka, ule nyoka mweusi
Mm.
akatoka pale.
Mm.
Alivyotoka kwenye kuhangaika pale, si ndo kama hivyo akawa amemng'ata, lakini yule hajajua kama yule nyoka alimuuma.
Mm.
Sasa yule nyoka akawa pale anahangaika kutembea pale kwenye kazi hawezi.
Mm.
Umeona bwana, ndo akawa ametoka yule Aziza, ametoka na yule bwana wake.
Mhm.
Bwana wake akawa anasema bwana huyo hawezi kwenda kokote, si unajua kijapo likitokea kila mtu ana maarifa yake.
Ndiyo.
Basi yule msichana pale akawa anasema kwamba nyoka ukizungusha mafuta ya taa aondoki, sijui ukimfungia mafundo saba yale ya kanga aondoke, na kwa hawezi kuondoka.
Mm. Yule msichana wa kazi.
Ehe, sasa na sasa mpaka hapo yeye hajui kama aliumwa na huyo nyoka. Yeye anachojua tu ni yaani alimdondokea kwenye miguu parangana parangana pale hivyo.
Ah. Mm.
Basi mimi nikanaambia wamuingize kwenye kile kidasbini wakamtupe nje, au kukiwa kuna tatizo lolote la nini la changamoto yoyote ndani, labda kuna sehemu panavuja pana nini, unawapigia pale chini wanapanda haraka, kama vipi wapigie pale chini waje wamtoe yule nyoka.
Mm. Mm.
Basi haya, sasa kila mtu anaongea lake, unajua muda wa matatizo kila mtu anakuwa anaongea lake.
Ndiyo. Mm.
Hata na hamna pale ndani kama nilivyokuelezea, hamna kitu kingine, labda ule mfagio ule ile mopa.
Mm.
Cha ajabu ule mwanaume akaenda akachukua ule msukumio wa nini wa kukalia wa kusukumia chapati ule, katoka nao jikoni, kaja nao kaanza kumpiga yule nyoka kwenye kichwa,
Mm. Mhm.
kampiga kampiga, mwisho wa siku yule nyoka akafa.
Ah, yule jamaa
Yule jamaa tena Aziza sasa, huyo mtu ehe,
huyo Mwarabu huyo Moroko si. Mm.
bwana bwana, sisi tumekaa pale sasa, anatakiwa akatupwe.
Mhm.
Sasa mimi nikaambia bwana, mwapigia watu huko nje waje wamchukue yule bwana, yule mwanaume wake akasema wamweke kwenye mfuko ule wa dasibini, afu takataka zikatupwe.
Mm.
Unajua pale kuna kisehemu fulani hivi ambazo takataka ndo zinaingizwa mle ndani.
Mm.
Haya, zikatupwe saa ngapi? Na maana mumweke humo ndani, atatoa harufu.
Mm.
Hata kama anaenda kukokonoa dastibini akatupa, akatupwe saa hizi.
Mm.
Haya, sawa, kweli akatupwe saa hizi. Basi yule msichana akachukua akamdumbukiza mle, yule mkaka akafungua ule mfuko akamwambia wewe shika hapa, akafanyaje? Kadumbukize kule. Kweli akatoka tena, yeye ndio nilimfungulia mlango, tukatoka wote, yule dada yupo mbele, mimi niko nyuma yake.
Mm. Mm.
Tukaenda tukarusha lile lifuko wapi? Kwenye sehemu ya kushusha taka.
Mm.
Tukarudi ndani.
Mm.
Kurudi ndani sasa tunajiuliza nyoka katoka sehemu gani? Yaani kwa yale mazingira alivyo, nyoka kuingia ndani, jamani, sio kweli.
Yaani mazingira ya mjini, tauni, nyumba za kishua, nyoka.
Ehe, yani unajua hata bora nyumba za mjini za kawaida ambazo labda hivi zipo tu hivi, kuna mazingira ya kidogo hivyo, lakini pale kwa ni kama ghorofa ya tatu, ni mazingira ambayo yana movement za watu, sio sehemu ambayo ipo kimya.
Mm. Nyoka amepandaje gorofani, alafu bado ni huko ni tauni kabisa.
Yaani kitu ambacho hakiwezekani, na kama ndio kwa hali ile anasema ile nyoka kwenye tairi kama vile atembei.
Mm.
Bwana, mimi ndo napokuja kugundua bwana, itakuwepo vipi? Sasa kila mtu akajaribu kujiuliza ile kuwepo vipi?
Mm.
Basi mimi nikataka kujipa matumaini labda, yaani nataka kujipa matumaini labda aliingia sasa akiwa mdogo mpaka akawa mkubwa. Sasa mimi nikajiuliza mle dada alikuwa anakaa sehemu gani? Kwa sababu nyumba ile taa zinawaka taa kubwa, kwa sababu kwa kila kitu kinaonekana, hamna uvungu kusema sijui uvungu chini kuna viatu sijui kuna mifuko kama sehemu zingine unakuta uvungu basi upo kama jalala, hamna.
Mm. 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 Mm.
Uvungu ni msafi, asubuhi kila siku kunadekiwa. Ukijaribu kuangalia kwenye setup ya jikoni ni sehemu ambako hamna sehemu ya huyo kiumbe kuishi, lakini kaishi na akakuta jamani kwenye microwave, hebu fikiria.
Mm. Mm.
Basi tukajadili jadili, mwisho wa siku tukasema hilo sio swala ambalo la msingi tuliache. Na uzuri pale mimi sio kwangu, naposema nitakaa ni atakuja mwingine, mimi nikaona ngoja mimi kwanza tufanye hili swala tuondoke.
Mm. Mm.
Basi bwana, tukapiga piga story pale, tunapiga piga story, yule ule nani naye kashaamka, tuko tu pale, mimi namuuliza mtumia sasa Aziza, mimi si wapo chumbani,
Mm.
namtumia Aziza message, vipi, mshaelewana?
Mm.
Na mtoto kumbuka alifanyaje? Alirudi.
Akawa bado muda ule mpaka tunaongea pale, sisi tunahangaika hangaika pale, kalala.
Na mtoto alikuwa amerudi akiwa yuko timamu tu, yani hana tatizo yoyote.
Yani hana tatizo sana sana, ikisemekana kwamba ana usingizi mzito. Basi bwana, paka muda ule tunahangaika na nyoka, kaeka pale mtoto alipopambana na amefanyaje? Amelala. Basi yule msichana akasema mimi mti mimi siwezi kuendelea kuuosha, siwezi kuendelea kuutumia kuuosha, mimi nitajitolea, nitaenda kununua nini? Kununua mwingine na wenyewe nafanyaje? Naenda kuutupa. Ule mti ambao ndio ulitumika kumgongea yule nyoka sasa. Akatoka ule msichana chini, yani akatoka na ule mti kaushika, alienda kuutupa kule kule kwenye nini, kwenye takataka. Jamani, ule msichana tunasubiria aje, si haji. Tunasubiria aje haji, tunasikia kengele inagonga mlangoni kwetu pale. Tunaenda pale tunaambia na mlinzi, msichana wenu kadondoka, fungueni mlango, wanamleta wote wamembeba. Mimi nikauliza kadondoka nini? Yaani ni kitu ambacho kimepita kama dakika hata lisali moja limepita. Tumeshaongea pale kujiuliza nyoka kafikaje, tumeliongelea lile limeisha. Tumeisha kaa pale tunapiga piga story, wala amerudi chumbani, yeye ndo yani yeye akaenda jikoni kuchukua mchi ule, ndo akaenda kutupa kule kwenye taka, na ndio kengele ndio kugongwa, mimi nafungua mlango na yule msichana akafanyaje? Kadondoka aingizwe ndani. Napokuja kumwangalia vizuri kwenye mguu, mguu ule umevimba. Yaani ule mguu umevimba, alafu upo kama unakuwa wa kijivu.
Unabadilika rangi.
Unabadilika rangi, unakuwa kama nini? Yaani unakuwa kama sehemu ambako pamefanyaje, palipakwa poda alafu mtu akapafuta.
Yaani pamepauka.
Pamepauka. Sasa mimi sijawahi kumuona mtu aliumwa na nyoka. Lakini sasa wale wakaka waliomleta pale walipokuwa wanamwangalia, mkaka akasema meno haya hapa ya nyoka. Huyu kaumwa na nyoka. Mimi nikamwambia sasa si wale story hawajui, maana yake anavyosema kwamba yule mtu pale yale meno sijui kwenye mguu sijui meno watu wanayaonaje, mwenyewe nilishangaa. Umeona, basi mkaka akawa anamwangalia kwenye macho. Akasema huyu kaumwa na nyoka, huku hamna jiwe la nyoka humu ndani. Tukamwambia jiwe la nyoka sisi tunalitolea wapi? Akaniambia lile jiwe la kunolea visu mnalo. Tukamwambia sisi tunanoa visu wapi kakangu jamani? Kashapoteza fahamu na yule mguu unaendelea kuwa wa kijivu, unabadilika rangi, afu ule mguu unapoa. Unakuwa wa baridi. Yaani unajua mguu unakuwa wa baridi. Mguu unakuwa wa baridi kwa kasi. Kwa sababu umeona kile kigumu kwenye mguu hapa ambacho kijikuwa kina maumivu makali. Kwa chini yake sasa ndo alikoumwa. Basi nataka akasema huyu ni nyoka akamuuma. Basi akawapa huyu apelekwe wapi? Apelekwe hospitali, au kama kuna mwenye kiwembe afanyeje? Alete kiwembe. Mimi nikamwambia kiwembe bwana, hapa sidhani kama kuna mtu ana kiwembe, ila kitu kipo. Ule kaka akasema kilete. Vile vile akiwa amepoteza familia ni kitu cha kuchukua ule mti kwenda kutupa. Basi muda huo tena sasa ndio Aziza anataka aje tena na yule bwana wake wasikilize pale. Akasikiliza pale, mna sindano au mna kitu, hata kuna kisu kile cha kukatia mboga, mimi ndo nikaenda nikakileta. Yule kaka akawa amemkata sehemu kama tatu, kamkata tu kidogo, sio kama kumchanja, akakata sehemu kabisa, sehemu kubwa. Kakata pale, damu ya maji inatoka. Lakini anasema kwamba huyu hawaishi wapi, hawaishi hospitali. Aziza na yule bwana wake anatoa macho, kabidi tena mimi nishuke resi na wale tuingie kwenye lift, wasaidie kumuingiza kwenye gari, tuende wapi? Tuende hospitali. Na yule pale mimi ndo namwambia Aziza kwamba sasa nishakwambia Aziza akili yake ipo kama mtu ambaye bado hajazunduka kwenye usingizi. Na pia Aziza siwezi kufanya naye kwa sababu pia ndani kuna mtoto. Umeona bora tukaingia mimi na yule dada na yule msichana pale, tukaanza kwenda kukimbizana na hospitali. So kwa sasa pale mbele akasema bwana twende hospitali fulani pale pana ndugu yangu, sasa tutapata matibabu kwa haraka. Akataja hospitali sasa yule dada. Mimi nikamwambia kwa sehemu nyingine, akaniambia kwa sehemu fulani twende, sio mbali na pale. Tukatoka tukafika mpaka pale. Sasa sisi tupo na mgozi wetu ambaye yaani yule dada kaka huku nyuma afu kama kampakata. Alafu mimi pale mbele nimekaa peke yangu. Ule msichana wao wa kazi sasa. Msichana mwenyewe yule kaletwa kwa madalali. Yule anielewa vizuri.
Wale madalali wa kutafutia watu kazi.
Alafu yule msichana katolewa wapi? Katolewa Kongo. Ndugu yangu angalia picha ninavyokuja kwa Zito.
Sio wabongo, sio Mtanzania.
Sio wabongo, sio Mtanzania, hata anavyoongea Kiswahili chake ukimsikiliza sio Mtanzania. Unakuta ni watu waliokimbia huko Kongo, wengine wameenda Kigoma si nini, wale watu wanafanyiwaga sana udalali wa kazi za ndani.